Wanavyowajibika pindi wanapokuwa kiwanjani?
Kwanza nimeona ni timu ambayo inambeba sana Fadlu kwenye kile anachokihitaji. Unajua mwalimu Fadlu sio entertainment ya football. Fadlu ni mwalimu ambaye amejielekeza zaidi kwenye mkakati. Yes, anakwenda uwanjani kutaka alama tatu. Kishapata alama tatu, unaiona Simba inavyocheza second half na first half ni tofauti. First half anakuja kwenye speed kwa kuwa anajua kuna kitu tunakitafuta. Akishakipata wanarudi kwenye kukaba na kuwa makini zaidi kwenye kulinda matokeo. Hawafikirii zaidi kwenye entertainment football ya kufurahisha watu wa jukwani, hasa kwenye kipindi cha pili. Umeona mechi ya jana, kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha kasi sana, walitengeneza mashambulizi nafikiri kama manane hivi hatari, wakafanikiwa kupata mabao matatu. Kipindi cha pili wamekuja kalenda ushindi. Kwa hiyo mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye amejielekeza kwenye hilo, hapendi sana mpira kupiga pasi nyingi na kukaa sana kwenye eneo lake wakati wa second half au wa first half. Second half anarudi na hii ni staili ambayo wanatumia walimu wengi ambao wanakuja kwenye timu wakiwa bado wageni na wao wana kiu ya kupata kitu. Fadlu amekuja Simba, kwenye Simba ambayo hahitaji matokeo mengine yote zaidi ya alama tatu. Kwa hiyo unapokuja kwenye timu mazingira namna hiyo, lazima ujitengeneze kwenye mikakati ya kuvuna alama tatu. Simba sasa hivi hahitaji pasi wala hahitaji chochote. Wameshakaa msimu mitatu bila kukosa kombe, wana kiu kuanzia wachezaji, mashabiki mpaka viongozi. Kwa hiyo nafikiri Mwalimu Fadlu anafaulu katika hilo, na ukiangalia pia mpinzani anaoshindana naye ambaye ni sisi Yanga, tunampa nguvu kwenye hilo. Tayari anapoteleza maana yake sisi tunashindwa ku maintain kwenye lile gap na kuendelea kumpa pressure. Kwa hiyo tunamfanya awe comfortable na aweze kuchanga karata zake vizuri, na unaona jana amerudi kileleni kirahisi. Mechi haikuwa ngumu kwa Simba Sports. Sisi wenyewe tulishafanya makosa juzi kushindwa kupata alama tatu kwenye mchezo ule. Kwa hiyo naona Mwalimu Fadlu akaenda kufanikiwa kwenye hilo kwa sababu kinachohitajika kwenye mpira ni alama tatu na yeye anazivuna mechi after mechi.
Wapo waliokuwa wakizungumza mara baada ya mechi ya Fountain, umezungumza hapo na Young Africans na wengine wamechapisha majina ya mchezaji Ladack Chasambi. Niambie vile ambavyo mlilibeba na hivi mnavyolitazama mara baada ya hali sasa kuonekana kama ni shwari kwa upande wa Simba na mchezaji Ladack Chasambi, lakini sasa linahamia kwa Young Africans, sare yake dhidi ya JKT.
Nafikiri kwanza ni wale wachache ambao wana ujinga wa kutokufahamu mchezo wa mpira ni mchezo wa aina gani. Tunaposema ujinga maana yake ni mtu kutokujua kile kitu anachokifanya wakati ule. Kidogo kidogo tutakavyoendelea kuwapa elimu watabadilika kwa sababu mchezo wa mpira huu una makundi mengi ndani yake. Kuna watu ambao wanauelewa na wengine ambao wao wanakuwa ni kama bendera tu, kila kinachofanyika wanafuata. Kwa hiyo kwanza waliofanya hayo mazingira ya kuchapisha sijui jezi, na nafikiri ni ujinga tu wa kutokufahamu kama mchezo wa mpira ni kitu gani. Lakini sasa mpira unaendelea kuwaelimisha, nafikiri taratibu ataendelea kutoka kwenye huo ujinga. Unajua mpira wetu umeongozwa baadhi na baadhi ya watu ambao wengine wapo kwenye mamlaka lakini hawana weledi, wanafanya vitu vya ovyo ovyo. Kwa mfano kama afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe Maes, mara nyingi amekuwa na matukio ambayo yanaonyesha na sijui ni umri wake au ni uelewa mdogo au ni kutaka yani kuchukua mambo kama entertainment.
Kama
Sielewa kusudio lake ni nini, kwa sababu kama kusudio lake ni mazingira ya mpira na kama afisa habari, sioni kama kulikuwa kuna mantiki yote watu kuchapisha majezi, sijui kwenda kusema tutamchangia Chasambi.
Lakini amesema jana kwamba kwenye eneo la ubunifu idara yao iko vizuri kuliko Simba, waende wakajifunze pale. Kwa nini uone kwamba kuna mapungufu kwa Ali Shabani Kamwe?
Ubunifu wa aina gani sasa anaozungumza? Ubunifu wa kuzungumza labda watu wavae misuli, watu waje uwanjani, si sasa hiyo haiwezi kuwa ubunifu.
Defense na nini, Pacome Day na nini,
Hivyo ni vitu ambavyo mashabiki majoha majoha ndio huwa wanaunga mkono. Mashabiki ambao wanaelewa mchezo wa mpira, mimi huwezi kunivalisha valisha vitu kama hivyo, nipeleke uwanjani sio na makanzu na misuli.
kwamba jezi yako hii ukachapishe jina la Chasambi
Siwezi kufanya ujinga. Wewe jezi ina nembo hii ambayo yes, ina heshima kubwa sana.
ya Young Africans.
Kwa hiyo kufanya vitu vya kijingajinga namna hiyo ni kuzalisha tu nembo ya Young Africans. Mimi sioni kama ndio unakuwa unajipa mandate kubwa. Yaani ni yeye anajiongeza ongeza followers, lakini Yanga haiwezi kuwa kupata faida. Yanga na miaka 90 shehe.
Mkifanya hivyo hamuhisi kwamba mnawapa thamani wachezaji wa Simba Sports kwenye jezi zenu?
Yes, ni kwa brand. Mashabiki wanaofanya hivyo ni kwa brand. Unaona sasa tuna kama 4 days hapa sasa hivi Chasambi amekuwa ni mchezaji anayezungumzwa sana.
Sana.
Kwa hiyo ni kumsaidia tu na kupoteza focus zao au focus yetu ya kupambania pointi tatu. Baadaye tunakwenda kwenye focus kwenye mambo ya Chasambi. Asubuhi tunaamka tunakwenda Meja saa 1 jioni tunashindwa kupata alama tatu. Jioni tunafika saa 1 usiku, watu tena wazungumza habari ya keki wala habari ya Chasambi. Kwa hiyo ni ujinga mtupu tunaofanyika pale. Sisi tunataka tu focus kwenye alama tatu kwa sababu tunayekimbizana naye watu asikalili. Msimu huu anaweza kwenda michezo mitano mpaka sita akiwa anavuna alama tatu. Kwa hiyo huyu ni mshindani ambaye anaonyesha ana uhai msimu huu tofauti na misimu mingine miwili iliyopita nyuma.
Naomba nimalize na hili mara ya mwisho tunazungumza ulimwomba radhi mchezaji Stephane Aziz Ki kwa yale ambayo aliyafanya, ukapiga magoti na kuomba msamaha. Vipi ambavyo hivi sasa unaendelea kumtazama Ki Stephane Aziz ndani ya kikosi cha Young Africans?
Nililewa siku ile, nilikunywa asubuhi. Lazima niwe mkweli, nilikunywa tu asubuhi, hamna kitu. Hamna mchezaji wa kumtegemea mule.
Aziz Ki?
Maji kupa maji kujaa. Mechi moja anacheza vizuri, mechi nne anacheza vibaya. Sasa hiyo sio level ya mchezaji professional kama yeye. Ukiangalia matumaini kwake ni makubwa, lakini anavyovifanya ni vidogo sana. Kwa hiyo msimu huu ameanguka sana. Kama hatajirekebisha nafikiri inaweza ikawa ni anguko lake la moja kwa moja, na simuoni msimu ujao kama akiendelea kubaki Young Africans. Yes, simuoni.
Ukiangalia alikuwa anahitajika.
Yaani mimi simuoni, naona mchezaji anafikiria mambo ya harusi na nini, anafanya nini bwana. Sasa hivi ameshakuwa naye kama Mtanzania, ameshakuwa kama yani ameshakuwa kama Wazaramo tena.
Yaani anawaza ndoa. Lakini ndoa tayari ishafungwa, Mama Hamisa amesema kuthibitisha hilo.
Sasa kama sisi kama Yanga hiyo ndoa inatusaidia nini? Hiyo ni personal life yake. Sisi tunataka kama afanye kazi uwanjani bwana.
Lakini akishindwa kufanya vizuri uwanjani ndio mnayahusisha maisha yake binafsi na maisha ya soka.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mfanyakazi, kama maisha yako binafsi yakuwa hayana msaada na taasisi, watu watazungumzia kuhusu taasisi yao. Si maisha yako binafsi tunazungumzia kwa sababu taasisi yetu wafanye vizuri. Piga hat-trick pale afu fanya mambo yako. Sasa ukichukua warembo maarufu 100 wa nchi hatuwezi kukujaji, lakini sasa ukiwa unashindwa kufunga, unashindwa kuassist. Kwa hiyo lazima tuzungumze. Sisi tunakosa matokeo, tutakushangiliaje kwenye jambo lako binafsi bwana? Sisi tumekuleta partner kwa ajili na kulipa mamilioni ya fedha, nataka ufanye kazi. Na hii kazi ndio inakufanya wewe uonekane mtu huko. Ungekuwa huko Yanga na uliko mshahara mkubwa, hata huko ulikokwenda kuchumbia angekukubali. Kwa hiyo inabidi uanze na Yanga kwanza, na hiyo ndio shida ya Afrika. Ukishapata sehemu wewe umeolea tena kwenye mahaba, unasahau kile kinachokufanya wewe juu. Hii dunia sasa hivi wanakoja wanataka hela tu. Sasa ukifanya vizuri huko kwenye kazi yako ambayo inakufanya upate fedha, hata huko ulikokuwa utaonekana ni mtu wa ovyo.
Lakini kwa jinsi Makawila unavyotazama, nani alikuwa kiunganishi hapa ya Hamisa na Aziz Ki? Yaani unatazama ilikuwaje hii picha?
Nafikiri ni ushikaji wa viongozi na wachezaji ulikuwa mkubwa sana. Ukafanya wachezaji wawe huru kufanya mambo wanayohitaji wao. Unajua wachezaji hao ni kama watoto, yani kama wanafunzi shuleni. Kwa hiyo mwalimu akuchekacheka na wanafunzi, unaweza kuwa anafanya somo kule watu wanafanya mambo yao. Na hiki ndio kinachoendelea kutukuta. Sisi mwalimu aliyopita, unaona wakati wa Miguel Gamondi alikuwa anazungumza kwamba wachezaji wanakwenda kufanya mastarehe. Sasa mchezaji anafanya kwa sababu wewe mwajiri wake unaonyesha kwamba hauonyeshi kuumiza na kile anachokifanya. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye mazingira hayo, inakuwa ni rahisi wachezaji kufanya mambo yao binafsi kwenye mazingira yote, hata kama timu inahitaji pointi 3 muda huo, yeye anaweza akatoka kwenda kufanya jambo lake. Kwa hiyo mimi kwenye hili sina kumlaumu. Tayari kama makosa yashafanyika, sisi tunachotaka Aziz Ki afanye kazi uwanjani. Kushindwa kutufanyia kazi yetu sisi hatuwezi kufocus kwenye jambo lake ambalo sisi hatusaidii chochote. Yeye ni yeye na familia yake. Alifanya asilifanye, yeye ni juu yake. Hata sisi tumeoa, hatukuhusisha taasisi Yanga kwenye ndoa zetu. Sisi kazi yetu ni kwenda uwanjani na kuishangilia Yanga pale inapotuhitaji sisi kama mashabiki. Kwa hiyo